Mambo vipi? Moja kati ya tweet ambayo amelitweet Askofu Amos Mwamakula ni pamoja na kwamba anasema, napokea tahadhari zenu na kwa hiyo ninawashukuru. Hata hiyo silipwi pesa yoyote na wala siingizi kipato chochote kwa kazi hii zaidi ya kufukarishwa kwa kutetea wengine. Kama watahitimisha safari yangu nami nitakatamatika, watakuwa wamenipumzisha, lakini siku moja na wao watabatilika. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekiandika Askofu Mwamakula mara baada ya kuona kwamba kuna haja kubwa pia kuweza kulizungumzia hili ambalo watu wengi wamekuwa wakionyesha kwamba wanamtishia. Sasa nikusome comment za wadau mbalimbali. Mwingine anasema, tuambie umepoteza mali kiasi gani kwa kutetea watu, tuelezee ulipanga ulipwe shilingi ngapi ama uingize kiasi gani pa utetezi. Mchungaji, unakuwaje laghai kiasi hiki? Yesu alifurahishwa na watetezi wa watu, alidai kunung'unika malipo. Wewe leo una tufunulia namna hiyo. Mwingine anasema, kwa namna Lissu anavyofanya kuna shida kubwa, na kama viongozi wa dini hamlioni hilo basi acha chama kigawanyike au kupoteza imani kwa Watanzania, maana elimu kubwa, maarifa mengi, sheria, kanuni, taratibu bila hekima na busara ni bure kabisa. Mwingine anasema kwamba kweli askofu hata anayeosha maiti kuna siku maiti yake itaoshwa na muosha maiti mwingine, Mungu akulinde. Mwingine anasema kwamba nimekusikiliza vizuri sana jana, hakika watu kama nyinyi ni kisima cha maarifa na busara, ubarikiwe sana. Mwingine anasema kwamba takataka kama takataka zingine, watu wala hawakuwazi, endelea kujitoa fahamu na kupiga kelele kama mwehu. Mwingine anasema kondoo utawaachia nani askofu? Umeona matusi ya Yeriko kwa Lissu, tuambie chochote. Mwingine anasema mshauri sana Mbowe aache wengine wa tumechoka na porojo zake. Mtu ambaye Mdude alichukuliwa mbele yake na yeye kuendelea na safari huko akimwacha kutoka mateso makali mikononi mwa watetesi, hatumwamini tena. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.